Wa 25 ndio inasema hivyo. Akamwambia ukabomoe kila kitu, unijengee madhabahu hapo. Amina. Ubomoe ndipo ujenge. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa ukombozi wa taifa la Israeli kutoka kwenye mikono ya Midiani umefika. Lakini adui ameshajenga ngome pale, ameshajihalalishia taifa la Israeli kwa sababu sasa wako chini ya mikono ya Baali. Lakini sasa nitawapataje hawa watu? Lazima ile madhabahu ikabomolewe kwanza. Amina. Lazima ile ngome ifanye nini? Ibomolewe kwanza. Kwa hiyo sasa ndio Gideoni akasema mimi naanzia wapi? Babangu ndio kuhani. Sasa mimi naanzia wapi kwenda kule? Akaangalia, akaangalia, akasema mimi nitaenda usiku. Ndio akafanya ile maagizo, akaenda usiku wakati watu wamelala, akaenda akabomoa bomoa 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 bomoa. Si nilisema adui anajenga wakati umelala eh? Na yeye akaenda usiku kwenda kubomoa, akajenga. Jenga. Watu wameamka asubuhi, wanaenda kumwabudu Mungu wao. Kumbuka hao ni taifa la Israeli, wamejenga madhabahu ya Baali. Sina maana wako ndani ya ngome ya adui. Wanaenda kuabudu, hai madhabahu imeenda wapi? Sasa sijui ni watu walimuona, sijui ni kulikuwa na pepo la utambuzi, mimi hata sielewi. Akasema huyu ni Gideoni. Sasa mimi nasema walisema ni Gideoni tu kwa sababu nafikiri Gideoni alikuwa kinyume na yale walikuwa wakiyafanya. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa yeye anabishana nao na anapingana nao, hayapendelei, wakahisi wakasema huyu ndio yeye, maana yeye ndio huwa anatupingaga. Ni mimi nasema. Hayo ni mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahisi hivyo. Kwa hiyo akaenda, wakasema, wakamwambia baba yake tunamtaka huyo Gideoni hapa, tumuue. Baba yake naye baba akasema jamani, kama huyo Mungu ni Mungu aliyebomolewa madhabahu yake na ajitetee mwenyewe. Si madhabahu yake imebomolewa, kwa maana ngome yake imebomolewa, ajitetee mwenyewe. Alikuwa wapi wakati ngome yake inabomolewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilichotaka kukisema hapo ni kitu gani? Nilichotaka kukisema ni jinsi gani ambavyo ngome inabomolewa kwanza ndipo ngome nyingine ijengwe. Kwamba Mungu hawezi kupanda msingi wake juu ya msingi mwingine. Yaani hilo haliwezekani na kamwe halitakaa. Kwa maana kwamba kama yeye amesema ni mtakatifu, alisema katika ile waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16 kwamba imeandikwa mimi ni mtakatifu, kwa hiyo imewapasa na nyinyi pia kuwa watakatifu. Kwamba yeye ndio msingi wake huo, hiyo ndio principle yake. Na hatuwezi kuibadilisha. Hatuwezi kuibadilisha kwa sababu sisi ndio tumetaka, ama kwa sababu sijui hali yangu sijui ikoje nani. Hiyo hakuna kitu kama hicho, kwa sababu siku zote nimekuwa nikisema hapa kwamba Mungu hamjui mtu aliyeanguka kwa sababu alishaleta ukombozi. Alimjua mtu aliyeanguka wakati zile kabla ya ukombozi, ndio maana aliwatengenezea mazingira ya ondoleo la dhambi zao, kwamba wakikosea, haya leteni sadaka hii, sadaka ya dhambi, sadaka sijui ya nini. Akawatengenezea mazingira kwa sababu wakati huo kabla ya Kristo Yesu kupanda msalabani alimjua mtu aliyeanguka ambaye ni Adamu. Kwa hiyo wote walikuwa wanaendelea kabla ya ukombozi wa Yesu Kristo, walikuwa ni watu walio wanatembea katika msingi ulioanguka. Kwa hiyo wakatengenezewa mazingira ya kwamba sasa ukianguka, nimekwambia tu fanya hivi uweze kuokolewa, fanya hivi uweze kutoka pale. Kwa hiyo kipindi hicho Mungu alikuwa anamjua mtu aliyeanguka, lakini baada ya ukombozi wa Yesu Kristo, jamani, Mungu hamjui mtu aliyeanguka. Hilo naomba tu kanisa tuweze kulijua, nikimalizia kwa kusema hivyo. Mungu hamjui mtu aliyeanguka na hahitaji kusikia habari za madhaifu ya kwamba haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana unajua, labda nieleze kwa sura hii kanisa labda iweze kuelewa. Inawezekana kuna vitu ambavyo labda hatuvijui ama tunavifahamu lakini tumeshindwa kuvielewa. Mwanzo nimetangulia kusema kwamba ndio aliandaa, alikuwa kazini wakati wa ukombozi wa taifa la Israeli katika mwili ili kuweza kuandaa mpango kamili akiwa kazini kukuja kutukomboa sasa katika roho. Na akaja akasema sasa hii imefaa, kwa hiyo mimi nashuka mwenyewe nakuja. Kwa hiyo lile neno alilosema kwamba kichwa mwanamke, mguu wa mwanamke utakuponda kichwa, kwa hiyo ni kweli akaingia katika tumbo la Mariamu na akafanya hivyo. Akatukomboa na kuturudisha. Yaani kwa maana kwamba amekuja akabomoa ile ngome ya madhabahu ya shetani, akasimamisha ya kwake. Kwa hiyo ameshaisimamisha madhabahu yake tayari, ameshasimamisha ngome yake tayari. La msingi ni nani? Uingie huko ukajifiche. Unaona unaingia kule unajificha huko kwenye hiyo ngome. Maana hiyo ngome imetengenezwa ni kwa ajili ya kutuficha sisi, adui asituone, adui asituharibu, adui asitumalize, adui asitupoteze. Kwa hiyo ndio tunajificha mle ndani ya ile ngome. Sasa akaona hii sasa haitoshi, nitakaa tena ndani yao kama roho. Kwa hiyo akamwachilia sasa Akajiachilia kama Roho Mtakatifu katika nafsi yake ya tatu, akakaa akasema nitakaa ndani yenu. Mimi ndio nitakaye kuwa nawafundisha habari za haki, dhambi na hukumu. Ndio maana nasema Mungu hamjui mtu aliyeanguka. Sasa hivi hamjui tena. Maanake alishakutengenezea mazingira ya kuinuka, alishakutengenezea mazingira ya kusimama, alishalipa gharama yake yeye mwenyewe kukusimamisha wewe, alishalipa gharama yake yeye mwenyewe akabomoa madhabahu ya adui, akaibomolea pale Calvary, alishaibomoa. Akasema huu ndio sasa mimi napanda najenga msingi wangu hapa, nyote simameni kwenye msingi huo na mtakuwa salama. Hiyo ndio ngome yangu. Sasa hajui tena mtu ambaye anayesema kwamba mimi ni mdhaifu, kwamba si unajua tena, sijui ilikuwa tena. Watanzania wengi ndio wamebeba hiyo dhambi, sijui. Lakini akasema mimi sasa nitakuja, nitakaa na nyinyi tena niwasaidie, kwa sababu najua hamtaweza kipekee yenu. Kwa sababu nini? Ana experience, alimwacha Adamu, Adamu akadanganywa. Kwa hiyo akasema kwamba yasije akatokea yale yaliyotokea kule bustani ya Eden. Sasa nyinyi nawaingiza kwenye hii bustani sasa ya Eden, mkae humo ndani, lakini nitakaa na nyinyi, sitawaacha niwe nawarudia kama nilivyofanya kwa Adamu. Nitakuwa nakaa na nyinyi hadi utimilifu wa dahari. Yaani nitakaa ndani yenu mpaka siku ile mwisho. Labda mwenyewe mkinikataa, basi mimi nitatoka. Kwa hiyo Mungu anakaa ndani yetu. Sasa kama Mungu anakaa ndani yako, wewe unategemea aelewe lugha ya kushindwa? Kwa sababu ukisema kwamba una lugha ya kushindwa, na maana unamwambia wewe Mungu uliyeko ndani yangu umeshindwa. Sio kama tunaelewana? Ndio maana mimi nikisema kwamba Mungu haelewi lugha ya kushindwa, haelewi lugha ya udhaifu, kwa sababu palipo na udhaifu wako, yeye ndio anakutia nguvu. Kwa nini? Yuko ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu anakutia nguvu, anaelewa kabisa kwamba wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Kwa nini? Mungu anakaa ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo katika maisha yetu haya, ama katika ukombozi ambaye Kristo Yesu alifanya pale msalabani, ni kutuletea sisi ushindi usioshindwa. Ushindi usioshindwa, maana hauwezekaniki ukashindwa kwa aina yoyote ile, kwa sababu kile kilichokuwa kimemshinda mwanadamu yeye amekishinda. Haleluya! Akatimiza kuponda kichwa chake na akasema imekwisha. Alafu wewe unakuja kusema tena kwamba unajua Mungu, unajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni lugha ambayo Mungu haielewi. Mimi nataka tu uweze kusimama, tusimame juu ili uweze kuelewa ni namna gani ambavyo Mungu anamuelewa mtu na anamjua mtu na anamtaka mtu na anatembea na mtu ambaye anatambua kwamba yeye alishinda kwa ajili yake. Tusimame. Haleluya. Oh. Gideoni akasema mimi siwezi, mimi ni mdogo, mimi siwezi, ni kabila dogo. Lakini hapana. Madhabahu ya Baali ilikuwa ndio maficho ya silaha za adui shetani kuendelea kuwagandamiza taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu akasema nabomoa hiyo madhabahu, niondoe hayo maficho yote, nipande madhabahu. Na ndio unaona kwamba madhabahu ya Baali ilipovunjwa tu, babake Gideoni akageuka akawa upande wa Gideoni. Yesu ndo alikuwa kuhani, lakini akasema hai, sasa na huyo Mungu kama nikujitetea sijajitetee sasa. Mbona hakujitetea? Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu, ile ngome ishabomolewa. Haleluya. Na sisi kanisa leo, kama ile nguvu iliharibiwa, kama ile ngome ilivunjwa, kama madhabahu ya shetani ilivunjwa, twapaswa tusimame kama babake Gideoni, kwamba tusimame sasa, sisi ni washindi zaidi ya washindi, kwa sababu Kristo Yesu alitushindia. Haleluya. Amina. Oh, haleluya.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Haleluya.
Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Oh.
Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza, unaweza Bwana.
Baba, hakika unaweza na uliweza, ndio maana leo sisi ni washindi zaidi ya washindi. Uliweza pale msalabani hata ukavunja kila mamlaka yule mwovu adui shetani, ukaharibu milki na mamlaka yake aliyokuwa amewashikilia nayo wanadamu ambao ni sisi, na ukaweza kusimama na ukapanda tena madhabahu yako ambayo Bwana umetupa kama msingi sisi kuweza kusimama kwayo, ambao ni madhabahu ya wokovu, ambao Kristo Yesu wewe ni Bwana wa wokovu wetu. Tuko mbele zako mchana huu wa leo Bwana, twajiweka wakfu mikononi mwako mfalme wa amani. Ndani yetu Baba kumekuwa na sauti za kushindwa, ndani yetu kumekuwa na moyo wa kushindwa, ndani yetu kumekuwa na tafaruku ya kushindwa. Kila hatua ambayo tumekuwa tukipiga tumekuwa tukiona kushindwa, lakini Bwana siku ya leo umekuja kutukumbusha kwamba Bwana wewe ni mshindi, na kwa sababu ulishinda sisi nasi ni washindi, tena zaidi ya washindi, kwa ajili yako wewe na kwa sababu yako wewe. Bwana Yesu, twajiweka wakfu mikononi mwako. Ninaachilia uweza wako, ninaachilia mamlaka yako, naachilia nguvu zako Bwana zinazotenda kazi siku zote katika maisha yetu, ili zikatende kazi mchana wa leo kwa ajili ya kubomoa ile madhabahu ya adui, kubomoa ile ngome ya adui aliyojenga katika mawazo yetu, katika fikra zetu, katika fahamu zetu ambazo amekuwa akitushikilia nayo, na tukijiona kwamba hatuwezi, tukijiona kwamba sisi ni dhaifu, tukijiona kwamba tumeshindwa.
Yes, Bwana. Yes, Lord.
Bwana Yesu, tuko mbele zako mfalme wa amani, kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ambayo Bwana ulisimama kwayo pale msalabani, hata kwa nguvu hizo ukashinda mauti ya msalaba, ukashinda kile kifo cha msalaba, hata ukasema imekwisha, hata ndiposa Bwana ukafufuka, Bwana ukatupa sisi ushindi na kujichukulia mateka. Ni kwa nguvu hizo Bwana ninaomba ukatuondoe katika roho ya kushindwa, ukatuondoe katika madhaifu, ukatuondoe katika kuanguka kwetu, ukatuondoe mahali ambapo tunapoogelea katika bahari na dimbwi la uharibifu, dimbwi la kushindwa, dimbwi la uharibifu, dimbwi la udhaifu. Ukatuondoe hapo Bwana, ukatusimamishe katika msingi ulio imara, msingi wako Kristo Yesu, msingi wa ushindi, msingi wa utakatifu, msingi wa kusudi lako Bwana, msingi wa mapenzi yako Bwana, msingi wa hekima yako Bwana, msingi katika ufahamu wako Bwana, msingi ambao Bwana mawazo ya mioyo yetu yakaambatana na mawazo ya mioyo yako na mawazo ya moyo wako, katika msingi ambao Bwana utakwenda kujichukulia utukufu kupitia maisha yetu. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunajitiisha chini ya mamlaka yako, chini ya mkono wako ulio hodari. Neno lako ambalo Bwana umelileta kwetu leo likafanyike kuwa uponyaji sasa ndani ya nafsi zetu, ndani ya miili yetu, ndani ya fahamu zetu, ndani ya fikra zetu, na kugeuza ule mtazamo mzima tuliokuwa tunatazama nao tukitembea kwayo, bali tukatazame kwako Mfalme, tukakutazame wewe Bwana, tukatazame pamoja nawe Bwana, tukatazame sawa na wewe Bwana, na tukaenende sawa nawe Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, Roho Mtakatifu katuwezeshe kusimama na kuyashinda hayo. Roho Mtakatifu katusaidie kutembea katika hayo. Roho Mtakatifu katusaidie kuishi katika hayo. Roho Mtakatifu katusaidie kuyachuchumilia hayo katika maisha yetu, ili kila itwapo leo tunapotazama mbele tukauone ushindi, na tunapouona ushindi tukauchuchumilia ushindi huo, na tunapochuchumilia ushindi huo ukatupe kufika katika ushindi huo, ukatupe kusimama katika ushindi huo, ukatupe kuishi Bwana tukikutukuza wewe katika ushindi huo. Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, twalibariki jina lako na kulitukuza. Sante Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, ambapo hata kwetu sisi Baba umetupa ushindi, kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu wa yote yasiyowezekana kwako yanawezekana. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako. Amen.
Amen.
Kuna ombi tutakwenda kuomba haya maombi ambayo tutasimama katika Wagalatia hiyo sura ya 5 mstari ule wa 16 na mpaka 22, anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, Kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nilisema tuna wiki mbili ambazo nilikuwa nimesimamia katika andiko hili nikisema kuhusu zile silaha za adui. Nataka tufanye maombi kwa ajili ya kuziharibu zile silaha za adui ambazo zimekuwa aidha zikitunyemelea ama tayari wengine zilishawavaa, ziko ndani yao na zinatenda kazi. Lakini tukisema kwamba tunaokoka, hapa tumemsikia Paulo akisema ninawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia, watu wanaofanya mambo ya namna hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tuna watu katika kanisa, tunaona hata sisi wenyewe tuko mahali hapa, unaweza ukakuta kwamba unakamatika na kifungu kimojawapo katika hizo ambazo zimetajwa, labda anasema ibada ya sanamu. Ni kitu gani ambacho kwako umekipenda kikachukua nafasi ya Mungu? Na ndio hiyo ambayo tunaona kabisa kwamba mtu anaposikia habari za Mungu haoni kama Mungu ni kitu kwake, bali ana vitu vyake anavyo anajua kwamba vinafaa. Hiyo ni ibada ya sanamu. Na mtu wa namna hiyo kama ameshindwa kumpa Mungu kipaumbele, ameshindwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza, mbingu, Paulo anatuambia mbingu sio ya kwake mtu wa namna hiyo. Uchawi tulishafanya maombi haya ya uchawi. Tulisema kwamba ndani ya kanisa kuna wivu, kuna husuda, watu wanachukiana na kuoneana wivu mpaka wanaombeana maombi mabaya. Na nikasema wakati nikifundisha wiki ile ya juzi, nikasema maombi hayo wanaofanya ni uchawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wachawi ndio wanafanyiana hivyo. Nilitoa mfano wa yule mama ambaye walianza kumpinga yule dada ambaye aliyoingia kwenye waabudu shetani, akawa ameingizwa kwenye kile kikundi cha wachawi, kwa sababu shetani alimpenda sana. Wale wachawi wengine kulingana na vyeo vyao wakaanza kusema huyu amekuja juzi tu, anapendwa na shetani hivyo kwa sababu gani? Kwa hiyo wakaanza kumpiga vita ili ashindwe. Kwa hiyo wakaanza kuingia kwenye vita katika ulimwengu wa roho wao, wachawi kwa wachawi wanapigana. Nikasema roho yoyote ambayo iko ndani ya kanisa na watu wanatembea katika roho hiyo ya kuoneana wivu kihuduma, sijui kwa nini huyu amesimama, kwa nini huyu amefanya nini, kwa nini huyu sijui anafanya nini, hiyo yote ni roho ya uchawi. Tukasema tutakuja kuifanyia maombi, kwa sababu uchawi sio lazima ukachukue tunguru uroge mtu. Watu wanarogana humu ndani ya kanisa. Ufisadi ni kutokuwa mwaminifu kwa Mungu katika mali alizokupa. Unapochakachua mali yoyote hebu kaa kidogo kwanza, hata usichoke sana, hebu kaa. Ni haya niyaelezee ili tunapofanya maombi ujue unafanyaje haya maombi. Ili nisikukimbize. Ni muhimu, nataka nifunge huu kurasa leo. Ufisadi ni unapochakachua chochote ambacho Mungu amekupa ukakitumia visivyo, wewe ni mfisadi mbele za Mungu. Ni sawasawa na mtu wafisadi, si tunazoea katika lugha ya kiserikali ya watu wa kawaida. Fisadi, fisadi, amekula nini? Mali ya umma, amekula pesa za umma, amechezea wadhifa wake. Aha. Na kwa Mungu ndio hivyo ilivyo. Chochote ambacho Mungu amekudhaminisha nacho, amekupa mali, ni wewe unaona ni ya kwako, lakini ya Mungu. Amekudhaminisha kwa sababu anajua ukaitendee kazi yake. Unakula ule na yeye. Niliwaambiaga nikawaambia mimi sinaga budget ya chakula. Mimi hela yote mimi ikiingia kwangu, inaenda kwenye Mungu kwanza. Alafu mimi ndo naangalia, hey, yale makombo yako wapi? Na mimi sasa nikanunue sukari ndio nile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ni ufisadi unapofanya kwamba unajipa wewe nafasi yako ya kwanza, alafu zile leftovers, yale mnaita kitu gani? Makombo. Ndio sasa unasema hii sasa naweza nikampelekea Mungu. Sizungumzia habari ya kutoa sadaka, nazungumzia habari ya kuishi kwako. Amina. Katika kila siku yako nao uishi mbali na sadaka, pamoja na kwamba inahusu nini sadaka. Kwa hiyo huo ufisadi, mtu anayo wa namna hiyo, mbingu sio yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio mimi nasema, Paulo amesema, na yeye anajua alisikia kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo anasema na uasherati. Haya tulishaambiwa ukimtazama ukamtamani hata hujafanya naye, haya umeshazini naye. Tulifanya yale maombi, tukafanya maombi ya kujivua kwenye maagano ya kuchumbiana chumbiana. Watu wana huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Ukiona mwingine amekuja, huyu ni wa kwangu. Mnaingia agano, maagano mengi. Na eneo hili limewakamata vijana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata na watu wazima wenye ndoa zao, kwa sababu utakuta mtu yuko kwenye ndoa lakini bado anaangalia, anamtamani mtu mwingine. Tukasema hili ni agano la uzinzi na ni agano la kuzimu. Nilifundisha hili wiki ile nyingine na tulifanya yale maombi tukajivua kwenye hizo. Lakini kama mtu ambaye bado ameshikiliwa na hiyo roho, haya hiyo tunaitoa. Na uasherati pia unasimama pia katika namna gani ambavyo unavyoweza kumchanganya Mungu. Nimefundisha hapa namna gani ambavyo unakaa kwenye wokovu, haujaingia kule ndani, lakini unafanya yale ambayo ni ya muhusu shetani. Wewe ni mwasherati, unazini, unafanya uasherati na huyu, na unafanya ibada na Mungu, na at the same time unafanya ibada na shetani. Wewe ni mtenda maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yale yote ambayo hayampasi Mungu yapaswa yaondoke kwetu. Kinyume na hapo, Kama jinsi alivyo mwasherati wa mwilini, na wewe ni mwasherati wa rohoni. Anasema pia katika ibada za sanamu, ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi ya Mungu katika maisha yako? Hiyo ni ibada yako ya sanamu. Hapo sitahitaji kueleza sana, kwa sababu tunao wazo dhahiri, mpaka mchungaji anasema mulale kanisani. Ina maana kuna kitu kimechukua nafasi. Ina nishawaambia kwamba Mungu hajui excuse wala hataki excuse yako. Kama unajua kabisa kwamba saa 3 natakiwa kuwa kwenye ibada ama saa 3 kasorobo natakiwa kuwa kwenye ibada, panga muda wako. Sikiliza niwaambie, labda niwafundishe namna ya kufanya. Inawezekana kwamba mnashindwa kutekeleza hilo, labda sio kwa sababu gani, lakini kwa sababu hamjui. Mimi nina muda hata wa kuoga, nina muda hata wa kula chakula. Na nikiona ule muda wa kula chakula nimeutumia vibaya, nitakula nikitembea, nikifanya kile ambacho natakiwa kufanya wakati huo. Nimejijengea hiyo discipline katika utendaji wangu kazi wa Mungu. Ninaokoa nini muda? Nikiona kwamba kukula nimechelewa kula na saizi natakiwa kufanya hivi, labda naandaa masomo, chakula kitakaa hapo. Huku nafanya kile ninachotakiwa kufanya na huku nakula. Kikipoa mimi hata sina story, lakini nakula huku nikiwa nafanya yale. Sasa nataka kusema nini kwenu? Nataka kusema kwamba unapoona kwamba unashindwa kutekeleza wajibu huo wa Mungu kwa jinsi hiyo, I say jiwekee muda. Huwa naangalia mimi kabla sijaingia bafuni, naangalia saizi ni dakika ngapi, nitakaa bafuni kwa dakika kadhaa na nitatoka. Na nikitoka nina kitu kingine cha kufanya. Usiende tu wewe unaishi tu wewe unaenda tu hata ndio kuja kushtukia, saa 3 kasorobo huyo. Hapana. Ishi kwa malengo. Malengo gani? Kwa ajili ya Bwana. Pangilia. Hiyo ni kwa sehemu ndogo tu, kuna siku nitakuja kusema kwa urefu, itakusaidia. Lakini tumekuwa tukifanya hayo bila sisi kujua. Wacha neema Mungu ikusaidie katika hilo. Kwa hiyo chochote kile ambacho kimekuwa kikichukua nafasi ya Mungu wakati Mungu ndio anahitaji nafasi yake, ni ibada yako ya sanamu. Kama ni chakula ndio imechukua nafasi, hiyo hiyo chakula ndio imekuwa ibada yako ya sanamu. Kwamba Mungu sasa ameondolewa kwenye nafasi yake, chakula imekuwa ndio hiyo. Na ndio maana mimi huwa nakuaga mkali, hata mimi mwenyewe nikiona kabisa imeshindikana nasema chakula kitasubiri. Kitasubiri tu, kwa sababu chakula ni kwa tumbo na sifi, si nitakuja nitakikuta, nitakula. Lakini kwanza nitimize lile. Hiyo ndio principle yangu mimi nimejijengea. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakusaidia. Sasa unaweza usifanye kama mimi, kwa sababu mimi naendana na majukumu nilionayo. Wewe kwako inaweza kuwa ni kidogo, lakini kwa sehemu hiyo ndogo ndipo hapo Mungu anapoanzaga na wewe. Anaona umekuwa mwaminifu hapa, kwa hiyo anakusogezea hatua ya pili. Mimi kama sikuwa mwaminifu katika hayo, katika udogo ule, asingenifikisha hapa mahali ambapo nimefika na majukumu mazito ya namna hii. Lakini unashangaa bado anaendelea kunirundikizia tu. Bado anaendelea kunirundikizia tu. Yaani hata asemi kwamba sasa yatosha, wewe Hellen sasa pumzika. Jinsi unavyoonekana mwaminifu kwake ndio anasema jamani, ndio uelewe watenda kazi hamna. Wewe sasa umeonekana unafaa, wewe ndio utabeba na hili. Sasa mimi huwa nafika mahali nikiona yamezidi sana, namwambia Bwana nitie nguvu. Namwambia hivyo, alafu nashangaa vup, yote yametendeka. Naenda kulala ikiwa kila kitu kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyojionyesha hivyo mbele za Bwana, umempa nafasi yake. Kwa hiyo yeye anakuwa ndio ibada kwako. Kwa anapokuwa ibada kwako, sio katika kuomba tu, sio katika ile kusema, katika utendaji. Amina. Ya, anasema uchawi tumesema, uadui. Uadui Bwana, unaweza ukawa umekaa na mtu unacheka naye, lakini ndani yako kuna uadui. Linda sana ndani ya moyo wako unachokiwaza juu ya mtu mwingine. Na kile inapofika wakati huo, maana tutaomba na tukishaomba tunafunga huo kurasa. Ukitakapokuwa unawaza vibaya juu ya mtu mwingine, lile wazo saa hiyo hiyo ukiweza kukumbuka, na kama hukukumbuka saa hiyo, baadaye ukakumbuka ama ukatambua kwamba ulikuwa unawaza vibaya juu ya mtu mwingine, huo ni uadui huo. Uko ndani, haujamfanyia vibaya, bado mwacheka, mwaongea, mwala pamoja, lakini kuna uadui ndani yako. Mwambie tu Roho wa Mungu nisamehe. Tutakutana na hiyo namna ya kuingia kwenye hayo kuna maombi mengine tutayafanya huko mbele kuhusiana na dhambi za aina fulani za kutenda na zisizo za kutenda. Tutakutana nazo huko mbele. Unamwambia tu Bwana Yesu, kwa sababu hiyo uadui ni dhambi ya kutokutenda, maana yake inatenda kazi ndani. Kabla haijadhihirika kwenye utendaji, kwanza huwa inatenda kazi ndani. Kwa hiyo hiyo unamwambia Mungu, Roho Mtakatifu, naomba, naungama, yani unaungama, naungama kwenye dhambi hii ya uadui, nimemwazia mwenzangu vibaya. Anapoona uaminifu wako katika hilo, ataanza kukukumbusha. Haji kukurupuka, ataanza kukukumbusha. Niwaambie kitu kimoja, mimi naweza ikaja, napenda kufundisha kupitia experience zangu. Sasa mimi nataka hapa tuingie kwenye maombi, niseme haya. Naweza nikawaza ikatokea tu vap kama mwanadamu. Unaona labda kuna mtu fulani aliniumiza ama aliniuzi, inakuja kwa nini alinifanyia hivi? Naanza kwa yani pale pale nasikia tu roho ya Mungu, aha, umeanza tena. Kabisa namsikia, umeanza tena. He! Naambia naungama dhambi hiyo, naomba ukanifutie mawazo hayo mabaya, najitakasa kwa damu yako takatifu. Ndio imepita hiyo. Sasa akiona unafanya vile, ndio anaanza kukusogelea karibu na kukumonita.
Anakufuatilia. Ikitokea tena umepata mawazo mengine kama hayo, pale pale wewe unaanza kuwaza tu, anaingilia kati. Anayakata, anakukumbusha, anayakatilia. Mwishowe anakujenga sasa katika tabia ya upendo na sio ya uadui. Anabomoa, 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 mwishowe itageuka kuwa tabia. Utaanza kwamba utaona uadui haupo. Masha utaanza kushangaa. Mimi kuna vitu, sikiliza niwaambie, kuna vitu viliondolewa ndani yangu pasipo hata maombi. Ni hiyo katika hatua hizo nilipoingia kwenye utendaji na yeye akaingia kwenye utendaji, akaviondoa vikaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunabaki tukidili naye humo ndani kwa ndani. Utabaki wewe na yeye ndani. Ikitokea nikiwaza na ana ishara zake. Nikifanya alafu akasema ama akaleta ishara alafu mimi nisisikie. Hata kama nilikuwa nimebeba kitu kitaanguka chini. Yaani kuna ishara ambazo mimi nishaanza, yani nishajifunza kutoka kwake. Najua hapa hiki nilichokuwa nasema, hiki nilichokuwa nafanya, hiki nilichokuwa nawaza sio cha kwake. Hata kama ni chakula nimebeba kitaanguka, hata kama ni nini glass itaanguka, itapasuka. From nowhere nitashangaa tu pop, ajali imetokea. Kuonyesha kabisa kwamba nilikuwa kwenye sikufuata kanuni. Si tulifundishwa hapa? Kwa sababu sikufuata zile kanuni, ajali ikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini sasa? Fuata kanuni. Usifanye hicho unachofanya. Ndio maana yake. Hiyo nimekupa ikusaidie namna ya utendaji. Hapo tutakuja kujifunza tuko tena baadaye. Haya, anasema ugomvi, usiwe mtu wa magomvi na watu. Hiyo nayo ni magomvi yako ndani ya kanisa. Wivu hali kadhalika, nimezungumza pia habari za wivu wakati nafundisha kuoneana wivu pasipo na sababu ndani ya kanisa. Sisi ni jamii moja, na kama nilivyosema, nataka ndani ya kanisa mtu asijulikane huyu ni nani na huyu ni nani. Ule upendo wa Kristo uumbike na kujaa kwa wingi ndani yetu. Upendo wa pamoja, kusaidiana. Tukizungumza lugha tunazungumza lugha ya pamoja. Ukiona huyu amefanya hivi unamtia moyo, amepata shida tunatiana moyo, tunainuana. Hiyo ndio sura ya kanisa na ndio sura ambayo najenga ijengeke hapa ndani. Amina. Hata mtu mkitoka kule nje, mtu anawashangaa anasema kwani nyinyi ni watu gani? Ndio sisi wana wa Mungu. Amina. Kwa hiyo mambo ya ugomvi ugomvi hiyo ndani ya makanisa unakuta watu wanagombana, wanapigana, wengine mpaka wanapigana kabisa. Huo ni ujinga kabisa unaotoka kwa shetani. Haya, mambo ya hasira, mambo ya fitina, faraka, uzushi, mambo ya kuzushiana vitu. Usiseme kitu usichokuwa na uhakika nacho. Hakikisha kwanza. Mambo ya kusema kwamba nilisikia, nilisikia, ulihakikisha, hakikisha kwanza. Maana hicho unachokisema utaenda kukitolea hesabu. Amina. Kwa mfano sasa hivi kuna mtumishi mmoja amekufa, watu wanasema we, wanamsema, wanamsema, wanamsema. Sawa, anaweza kuwa alikuwa na madhaifu yake na mabaya yake, na kweli anaweza kuwa alikuwa ameenda vibaya na shetani. Ni sawa, ni yeye. Lakini je, nani alijua wakati mwile mwizi anatubu pale msalabani? Hakuna aliyesikia. Ilikuwa ni yeye na Yesu kwa kumnongoneza. Waliokuwa chini walimuita mwizi. Lakini Yesu aliona kwamba alimchukua, alimpokea, alikuwa mwana kwake pale. Kwa maana hiyo sasa mtu anaweza akafanya mabaya mabaya mabaya, lakini mwisho hamjui ni saa ngapi anatubu. Kwa hiyo wewe ukabaki umebeba dhambi, alafu ukashangaa ukaenda mkuta mbinguni, wewe ndio utaonaje sasa? Ama ukamtafuta jehanamu umuone, wewe ndio uko jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si mnaona vitu ambavyo vilivyo hivyo? Kwa hiyo hivyo vitu, mambo ya uzushi, hiyo ni uzushi, husuda, ulevi. Ulevi sio ulevi wa pombe tu, chochote ambacho unachokiona kinachukua nafasi yako kupindukia, huo ni ulevi. Kuna wakati mimi nampa Mungu nafasi ya kwanza. Kuna wakati kuna vitu nikaanza kuona kwamba mara nimenunua hiki, mara nimenunua hiki. Nikaona mbona naendelea sana kununua. Nikasikia tu Roho wa Mungu ananiambia, naona yani ile kwa upole tu kwamba naona sasa umeshahama. Nikagundua ile nafasi ilikuwa ya Mungu sasa imechukuliwa na hiki kitu. Haraka tokea siku hiyo nikasema hey, Bwana Yesu nisamee. Nikaacha. Sasa mimi nina tabia mimi mwenyewe hata kujikumbuka sijikumbukagi kabisa. Kila kitu changu kinakaa. Nguo kwa mfano nguo kama hii nimeshona leo, ni nguo imekaa miaka miwili kwenye sanduku. Vikiwa vitambaa, vitenge vimejazana huko, sikumbuki. Mimi nashona na mafundi wapo, lakini sikumbuki. Ni mimi na Mungu tu. Ni mimi na Mungu tu. Wakati mwingine najikuta, wakati nilikuwa navaa hereni mpaka najikuta navaa hereni mbili sikio moja. Navaa kiatu kimekaa hivi. Navaa nguo imekaa. Nishavaaga sketi Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa sijikumbuki. Lakini ninapofika mahali unaanza kujiona na kujitazama, tayari umeshaondoka pale mahali. Haleluya. Sasa sijasema tusijipende, sijasema usivae vizuri, sijasema usikae vizuri, lakini balance. Amina. Ulevi huo sasa unakuwa ni ulevi unapozidi kwenye vitu fulani fulani na Mungu akawa amekosa nafasi. Ulafi ni hivyo hivyo. Unakula sana, sio chakula tu, hata katika vitu kajilimbikizia wewe zaidi, huo ni ulafi. Unakuta ndo pale kwenye Hagai akasema, jamani, nyumba yangu imekaa mahali pa kuharibika na nyinyi mnafanya vitu vyenu wenyewe. Haya, pandeni mlimani basi mwende mkachukue miti, mkakate miti, mje mkajenge nyumba yangu.
Unaona kabisa kwamba kuna kitu cha Mungu kinatakiwa kufanya, unasubiri uambiwe. Sasa sisi kanisa hili niseme kitu kimoja, hatuna hiyo na hautakaa uisikie. Wewe ukiguswa, wewe fanya, maana yake unamfanyia nani? Mimi nitakufundisha namna ya kumtumikia Mungu wako, na wewe ndio ujue utamtumikiaje. Kama uwezi, wewe ndio utajua. Lakini hautasikia hata siku moja nikisema kwamba jamani sasa tunataka harambee. Tumeweka ya umisheni tu kwa sababu tunaenda kuhubiri injili sote. Ndio maana tukasema sasa tunataka nini? Kila mmoja ahusike kwenye masuala ya umisheni, tukakusanye fedha kwa ajili tunataka tupelekwe. Kwa sababu Biblia imesema wataendaje wasipopelekwa. Kwa hiyo sasa tuchangeni hela, wenye kutoa watoe na watakaochangisha tukaandaa na zile karatasi. Basi hata kama wewe huwezi kutoa ama huna, una marafiki zako wakikupa 1000 itatusaidia. Na imetusaidia. Si mmeenda field hapa na kesho ndo mnaenda tena, mmeenda field hapa. Pesa za umisheni zimetusaidia. Umeona? Tunakula mchana ndio mnaenda kazini bila kuchoka. Amina. Kwa nini? Kwa sababu tayari yale mazingira yamefanya nini? Yametengenezwa. Lakini wewe unalijimbikizia tu, unakula wewe, unafanya kila kitu chako wewe, una hela, huoni kazi ya Mungu kwamba inafaa wala nini, unasubiri uambiwe. Madhabahu hii huwa haisemagi, bali inamfundisha mtu namna gani ya kumtumikia Mungu. Wewe ukiwa na fungu lako unataka kuleta, wewe lete tu, sisi tutalipokea, maana kazi ya Mungu ni nyingi. Tuna ujenzi hapo tunaendelea, tuna umisheni tunaendelea nao, tuna chuo tuko nacho, tuna vituo ambavyo vipo, vituo vinajenga kila mahali tunajenga, yani tuna vitu vingi tunafanya. Kwa hiyo mimi mmoja siku moja akaniambia, alikuwa ametaka nimpatie, kuna kitu ambacho nilikuwa ninacho lakini sikitumia. Akaniambia si unipe nikupatie hiyo hela. Nikamwambia asante tena nipe sasa hivi nina shida ya hela. Akasema mbona hukuniambia? Nikamwambia naye mwambia. Mimi nikihitaji ama tuna shida ya kitu hichi tutapelekaga haja zetu kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndio atagusa. Utashangaa kuna watu wa nje ambao wanatoa. Kuna mtu yuko Ulaya, yeye anafanya kazi, ameingia mkataba na Mungu kila mwisho wa mwezi katika mshahara wake, mbali na kutoa fungu la 10, mbali na mambo mengine, anasema mimi nasimama na wanaokwenda kuhubiri. Kwa hiyo nyinyi mnaokwenda kufanya umisheni, mna mtu Ulaya mwasafiri naye, anasema mimi hii dola yangu, paundi yangu 10 ndio nitakuwa natoa kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya umisheni. Kwa hiyo mtashangaa siku hiyo mnaposimama pale, watu mnasimama na naye, mnamwona naye amesimama pale, kwani wewe tulikuwa na wewe wapi? Aliwapeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini ulafi ni ule wa kujilimbikizia wewe, kila kitu nakula wewe, kila kitu nachukua wewe, kila kitu, na Mungu amekaa anakungojea ufanye, kwa sababu alikupa ili ufanye. Kwenye madhabahu hii hautaisikia. Wewe siku ukiona kwamba unataka kufanya kwa ajili ya Bwana, fanya. Amina. Wewe lete tu uone uongozi, tutanini. Kama ukitaka kuweka kwenye sadaka, weka kwenye bahasha yako, andika mimi nimetoa hii kwa ajili ya kitu fulani. Watu wanatoaga, unaweka pale kwenye sadaka, uongozi utafanyia kazi inayostahili. Hatutaweka vikapu 20 hapa, sijui ya ujenzi. Mlisha tunajenga, mlishaona kikapu cha ujenzi hapa? Lakini Mungu anafanya. Mimi kuna wakati mwingine mpaka namuogopa, namshangaa. Nafika mahali naona kwamba sasa sielewi tena tunaanzia wapi. Basi sasa tunasimama, unashangaa huyo kashajitokeza. Haleluya. Kama sasa tumepewa mifuko 5, Arusha wamepewa mifuko 5, sisi hapa tumepewa mifuko 5 na ofisi yetu ya makao makuu ya Oak Mission. Kwamba kwa sababu tunajenga basi chukueni mifuko 5 iwasaidie. Na sisi tulikuwa tayari tumeshakwama na simenti. Lakini unaona Mungu kajitokeza huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Na sisi kama huduma twatafuta pia baraka. Kwa sababu na sisi tunapotoa na sisi Mungu anaendelea kufanya nini? Kutujaza. Haleluya. Aha, hiyo nilikuwa nasema habari ya ulafi. Jamani sihubiri, tunajiandaa kwenye maombi. Anasema na mambo yafananayo na hayo. Sasa hayo nafikiri hapo ndio imefika mwisho, lakini yako mengi, maana anasema yanayofanana na hayo. Yako mambo mengi ambayo tunaishi kwayo. Si umeona katika ufafanuzi umepata maana nyingine pia katika vitu hivyo. Na ndio maana nikaona pia ni vizuri kufafanua kwamba ulevi sio ulevi wa kunywa pombe tu. Kuna watu ambao walikuwa sio walevi wa pombe, lakini walevi wa mambo mengine, wa magauni, wa maviatu. Kuna mtu anavaa kiatu cha sijui dola ngapi, kuna mtu ana magari ya sijui madola ngapi. Sasa ya nini yote haya? Kuna mtu sijui analia, lakini kumbe angeweza akavaa kiatu cha kawaida na akampa Mungu nini? Utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Basi tuongoze kwenye wimbo ili tuweze kuingia tena kwenye maombi haya mengine wakati tunamalizia. Haleluya.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, tena Mungu
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
na wewe
Wewe ni Mungu Mungu, tuko mbele zako watoto wako, kama neno lako ambalo limesema nasi katika Wagalatia sura ile ya 5.
Baba, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu Bwana umesema nasi kupitia Bwana Yesu.
Ni ahadi ambayo Bwana tuliwekeana na wewe kwa ajili ya kufanya maombi haya, ili Bwana ukatuondoe katika yale yatushikiliayo, yale ambayo ni silaha za adui alizoweka ndani yetu bila sisi kujua, akawa tunayatumia bila sisi kujua, tukioneana wivu, tukihusudiana, tukifanyana ugomvi, tukifitiniana, tukiwa na faraka na husuda na wengine, tukiwa hata na ulafi.
Wewe umesema na sisi neno lako Bwana. Bwana, sasa tunakuja mbele zako Bwana tukivunja yale ambayo ni mipando ya adui, yale ambayo ni mapando ya shetani ambayo amezipenda kwenye mioyo yetu, ambayo amezipanda kwenye mioyo yetu na maisha yetu, ambayo ameyapanda kwenye mawazo yetu na fahamu zetu. Bwana, tunakuja mbele zako, zile hasira, yale machukiano na matukano ndani yetu Bwana, uasherati Jehova, tunaomba Bwana ukatuondolee, ukatakase Bwana, ukatutakase Jehova, ukasaidie kuweza kuyashinda, ukaondoe ndani ya mioyo yetu, ukaondoe ndani ya maisha yetu, ukaondoe ndani ya matendo yetu Bwana, magharibi wakati huu Bwana, oh Jehova, ukatakase Bwana,
Baba, ninaomba ukapate kutuondoa katika haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mapando yote ambayo shetani ameyapanda ndani yetu, Baba, naomba ukatusaidie Bwana, ukayaondoe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Twajiweka wakfu mikononi mwako Mfalme, sai na wakati huu Mfalme, tunapokwenda kuyataja moja hadi jengine, Baba, tunaomba ukatuwezeshe, ukatusafishe, ukatutakase na ukatuondolee yote hayo, mioyo yetu, maisha yetu yakawe masafi kwa utukufu wako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Niko mbele zako sasa. Hebu utafuata nayo yasema sasa. Roho ya uasherati ninaikataa ndani ya moyo wangu, katika maisha yangu.
Roho ya uasherati ninaikataa ndani ya moyo wangu, katika maisha yangu.
Roho ya uchafu ninaikataa ndani ya moyo wangu,
Roho ya uchafu ninaikataa
Ndani ya moyo katika maisha yangu.
katika maisha yangu. Roho ya ufisadi ninaikataa katika maisha yangu, katika moyo wangu.
Roho ya ufisadi ninaikataa katika maisha yangu, katika moyo wangu.
Roho ya ibada ya sanamu ninaikataa
Roho ya ibada ya sanamu
Ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
katika moyo wangu na katika maisha yangu. Roho ya uchawi ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya uchawi ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya uadui ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya uadui ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya ugomvi ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya ugomvi ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya wivu ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya wivu ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya hasira ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya hasira ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya fitina ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya fitina ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya faraka ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya faraka ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya husuda ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya husuda ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya ulevi ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Roho ya ulevi ninaikataa katika moyo wangu na katika maisha yangu.
Katika jina la Yesu ninajitenga na hizi roho chafu ambazo ni silaha za adui shetani na zile roho nyingine na silaha zingine zinazofanana na hizi ambazo hazikutajwa katika Wagalatia sura hii ya 5 kuanzia mstari ule wa 17.
Katika jina la Yesu ninajitenga na hizi roho chafu ambazo ni silaha za adui shetani na zile roho zingine na silaha zingine zinazofanana na ambazo hazikutajwa katika Wagalatia sura ya 5 Bwana Yesu, tuko mbele zako, tupe neema ya kushinda kila roho chafu iliyopandwa ndani yangu, ambayo imenitesa, ambayo imenitumikisha, ambayo shetani ameitumia kunirudisha nyuma, kunikwamisha, kunidumaza.
Tuko mbele zako, tupe neema ya kushinda kila roho chafu iliyopandwa ndani yangu, ambayo imenitesa, ambayo imenitumikisha, ambayo shetani ameitumia kunirudisha nyuma, kunikwamisha, kunidumaza. Leo hii ninaikataa, ninapingana nayo, ninajitenga nayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Leo hii ninaikataa, ninapingana nayo, ninajitenga nayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila roho chafu iliyonuiziwa kuja kunikamata na kunipeleka jehanamu kwa matendo, kwa mawazo, kwa mwenendo, kwa mtazamo, kwa mwonekano wangu mimi, ninaikataa roho hiyo, najitenga nayo na kuitokomeza kuzimu kwa jina la Yesu.
Kila roho chafu iliyonuiziwa kuja kunikamata kunipeleka jehanamu kwa matendo, kwa mawazo, kwa mwenendo, kwa mtazamo, kwa muonekano wangu mimi, ninaikataa roho hiyo, ninajitenga nayo na kuitokomeza kuzimu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nipe kushinda kila jaribu ambayo limeelekezwa kwangu nikisimamiwa na silaha hizi tulizozitaja katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nipe kushinda kila jaribu ambalo limeelekezwa kwangu nikisimamiwa na silaha hizi tulizozitaja katika jina la Yesu.
Nipe kushinda, nipe kushinda, nipe kuvuka kwa jina la Yesu.
Nipe kushinda, nipe kushinda, nipe kuvuka kwa jina la Yesu.
Kila roho chafu iliyonikamata, inayonitesa na kuniangamiza kwa kukosa maarifa, Bwana Yesu, najitenga na roho hiyo.
Kila roho chafu iliyonikamata, inayonitesa na kuniangamiza kwa kukosa maarifa, Bwana Yesu, ninajitenga na roho hiyo.
Bwana Yesu, nipe maarifa ya namna ya kutambua, namna ya kutenda, namna ya kuishinda na namna ya kuikimbia kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nipe maarifa ya namna ya kutambua, ya namna ya kutenda, namna ya kuishinda, namna ya kuikimbia kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, najitenga na kila uharibifu, roho za mashindano, kila roho mbaya, kila roho ya Uasi, kila roho ya uovu inayotumika kama silaha kunipiga, kunigandamiza, kuniharibu, ninaikemea, ninaiharibu na kuitokomeza kuzimu.
Bwana Yesu, ninajitenga na kila uharibifu, roho za mashindano, kila roho mbaya, Kila roho ya uasi, Kila roho ya uovu inayotumika kama silaha kunipiga, kunigandamiza, kuniharibu, ninaikemea, ninaiharibu, na kuitokomeza kuzimu.
Najitenga nazo kwa jina la Yesu.
Najitenga nazo kwa jina la Bwana Yesu, nizungushie uzio wa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu, nizungushie uzio wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, nizungushie uzio wa damu yako takatifu.
Bwana Yesu, nizungushie uzio wa damu yako takatifu.
Bwana Yesu, nizungushie uzio wa mamlaka yako.
Bwana Yesu, nizungushie uzio wa mamlaka yako.
Bwana Yesu, nizungushie uzio wa utiisho wako.
Bwana Yesu, nizungushie uzio wa utiisho wako.
Bwana Yesu, nizungushie uzio wa hofu yako.
Bwana Yesu, nizungushie uzio wa hofu yako.
Bwana Yesu, nipande sasa kwenye mamlaka yako, nipande sasa ndani ya Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu, nipande sasa kwenye mamlaka yako. Nipande sasa ndani ya Roho Mtakatifu.
Matunda yake Roho Mtakatifu yakakae ndani yangu.
Matunda yake Roho Mtakatifu yakakae ndani yangu.
Roho Mtakatifu, fanya makao ndani yangu.
Roho Mtakatifu, fanya makao ndani yangu.
Penyeza na kufanya makao, penyeza na kufanya makao ndani yangu, ukakae ndani yangu, ukale ndani yangu, ukaishi ndani yangu, ukatende ndani yangu, na matunda yako yakaonekane ndani yangu, yakatende kazi ndani yangu, yakaonekane ndani yangu, yakikuinua wewe.
Penyeza na kufanya makao. Penyeza na kufanya makao ndani yangu. Ukakae ndani yangu. Ukale ndani yangu. Ukaishi ndani yangu. Ukatende ndani yangu. Matunda yako yakaonekane ndani yangu. Yakatende kazi ndani yangu. Yakaonekane ndani yangu.
Kuinua wewe.
Matunda yako Roho Mtakatifu ambaye ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Matunda yako Roho Mtakatifu ambaye ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Bwana Yesu, ninaomba kwa matunda haya yakapate makao ndani yangu.
Bwana Yesu, ninaomba matunda haya Yakapate makao ndani yangu.
Roho Mtakatifu, pata makao ya utendaji wa matunda yako ndani yangu,
Roho Mtakatifu, pata makao ya utendaji
Ndani yangu.
kila siku, kila saa, kila itwapo leo, kila dakika, kila nukta, kila sekunde, matunda yako yakawe hai ndani yangu.
Kila siku, kila saa, kila itwapo kila dakika, kila nukta, kila sekunde, matunda yako yakawe hai ndani yangu.
Matunda yako yakatende kazi ndani yangu.
Matunda yako yakatende kazi ndani yangu.
Matunda yako yakadhihirishwe ndani yangu na yakajitokeze katika ulimwengu wa damu na nyama.
Matunda yako yakadhihirishwe ndani yangu. Yakajitokeze katika ulimwengu wa damu na nyama.
Bwana Yesu, umba sura yako ndani yangu,
Bwana Yesu, umba sura yako
ndani yangu.
umba mfano wako ndani yangu, ili nikaishi nikikufanana wewe, nikaishi nikikupendeza wewe.
Umba mfano wako ndani yangu. Nikaishi kufanana Nikaishi nikikupendeza wewe.
Roho Mtakatifu, weka makao ya kudumu, wewe ukawe kiongozi wangu, ukawe mwalimu wangu, ukawe mshauri wangu, ukawe msaidizi wangu, ukawe mfariji wangu katika maisha yangu yote, kuanzia siku ya leo hadi milele, ukafanyike kuwa kiungo katika maisha yangu ya kiroho.
Roho Mtakatifu, makao ya kudumu. Wewe ukawe kiongozi wangu, ukawe mwalimu wangu, mshauri wangu, msaidizi wangu, mfariji maisha yangu yote, siku ya leo hadi milele. Ukafanyike kiungo Maisha yangu ya kiroho.
Kila nitakapopita, kila nitakachofanya, Roho Mtakatifu ukahusike, ukahusike katika huduma zako tano, zikatende kazi
Kila nitakachofanya, Roho Ukahusike katika huduma zako tano,
Zikatende kazi
ili kunisimamisha na kuniimarisha,
ili
kuniimarisha, nikatembee na kutenda sawa sawa mapenzi yake Bwana Yesu.
ili nikatembee na kutenda sawa sawa na mapenzi yake Bwana Yesu. Sante Mungu wangu, sante Bwana Yesu, sante Roho Mtakatifu.
Sante Mungu wangu. Sante Bwana Yesu. Sante Roho Mtakatifu.
Napojikabidhi sasa mikononi mwako, naomba Bwana Yesu neema yako ikatoshe katika maisha yetu.
Naomba Bwana Yesu neema yako ikatoshe katika maisha yetu.
Sema na Bwana sasa ukamshukuru kwa ajili ya haya aliyotenda kwetu.
Asante Jehova kwa
Oh, harabashekerabashanda.
Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakubariki
asante kwa sababu Bwana
Bwana Yesu unastahili.
mtakatifu na mfalme wa utukufu.
Bwana Yesu unatosha.
asante kwa kutufungulia,
Unastahili wewe peke yako katika
Bwana Yesu unaweza.
asante
maisha yetu,
Bwana Yesu
kwa sababu
maana
unatosha.
kutuponya kutoka kwenye vifungo vya shetani.
umeonekana Mungu siku ya leo na hata katika maisha yetu
Sante kwa ajili ya muda huu. Sante kwa ajili ya yale
Asante kwa sababu Bwana,
kuonekana.
uliyoyatenda.
haleluya.
Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako kwetu.
Sante kwa yale uliyoyapanda ndani yetu. Sante kwa yale uliyodhihirisha katika maisha yetu.
Asante kwa ajili ya siku njema iliyopata kibali mbele zako.
Roho Mtakatifu, onekana ukihudumia kanisa lako.
Asante kwa ajili ya kila jambo jema lililofanyika mahali hapa siku ya leo.
Onekana ukifanya badiliko kwa kanisa lako.
Tunalitukuza jina lako, utukufu ni wako, uweza ni wako na mamlaka ni yako.
Onekana ukitusimamisha kwa kanisa lako katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya kila jambo lililoenda kutendeka mahali hapa.
Sante Bwana Yesu.
Tunayaacha yote mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Ninakabidhi kanisa lako mikononi mwako. Yale ambayo Bwana umetenda kwetu leo yakakae na kudumu ndani yetu milele na milele yote.
Asante Bwana kwa ajili ya yale yote yaliyotendeka mahali hapa. Tupe kuyaishi tuliyoyasikia na kuyatenda mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hata asiwepo hata mmoja atakayeghafilika na kupotea, bali Bwana udhihirisho wako ukatembee nasi, ukaambatane nasi tangu leo na hata milele. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, na kanisa tuseme amen. Haleluya,
Amen, amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
mshangilie Bwana.